Sehemu ambayo walidhani wao kwamba ndo njia sahihi ya kupita inageuka kuwa ndo mlango wa kuzimu. Karibu kwenye Lost episode ya 4. Mimi naitwa Code Brand mchora kubanika. Tuendelee pale ambapo tuliweza kuishia. Sasa Slay Queen ametafuta maabara yake ya kizamani na sasa ni muda sahihi kuweza kuchanganya dawa. Wakubwa nadhani mmeweza kunielewa hivi. Na taimu yote hiyo kiumbe kimeganda tu kikiweza kumtazama. Sasa sijui kama kimevutiwa na Slay Queen, kina mazingira fulani kinahitaji, maana ukimwangalia Slay Queen naye kidogo sio haba, si mnamuona. Tuachane nayo. Baada ya kuchuma dawa zake freshi, ile anaamka tu na kiumbe nacho kinajitokeza. Ila kwa bahati Tracer anashuhudia ile tukio. Kimbia wewe, acha uboya. Huyo jamaa akikuona huna bahati ujue. Turudi kwenye kempu sasa. David anajaribu kurusha pointi zake kama anaweza kuambulia chochote kitu, si unajua tena, lakini kipindi hicho mchumba hayuko hapo, mawazo yameshavurugika, si unaelewa. Future na Halidi wametoka zao msalani kusubara. Kwa wanafika kwenye kempu wanapiga stori zao mbili tatu, ila ghafla wanasikia sauti ya Tracer ikiomba msaada. Hivi nani kasema kwamba vibonge hawana mbio? Tazama jinsi Tracer alivyotoka nduki, yani kiasi kwamba kama yule mshikaji wangu kutoka kule Jamaica Usain Bolt angepata nafasi tu ya kukaa kwenye video na kumtazama, basi angesema kwamba mimi mbio siwezi na Tracer kuanzia sasa ni the king wa kukimbia. Feti, Feti, tuneni kule. Feti kafanyaje? Da, tatizo limeshakuwa kubwa wanangu, na hili tukio sasa linaweza kusababisha Tracer akaingia matatizoni. Kivipi? Usijali, utanielewa tu. Basi akachukua wenzake na kuwapeleka kwenye tukio. Da, ilikuwa so sad wanangu. Sasa kila mmoja hofu na maumivu vikaanza kumjaa katika moyo wake. Ni muda mfupi tu ametoka kumpoteza mwenzao Suzi. Sasa na time hiyo anashuhudia jinsi ambavyo mwenzao alivyouawa kikatili kinomanoma. Hapa kila mmoja hofu ikianza kumtanda, akadhani kwamba huu ndo utakuwa ni mwisho wa maisha yake. Hakuna njia ya kutoka na vifo vimeanza kuwaandama.
Feti. Feti amka Feti. Feti. Feti amka. Feti amka Feti. Feti amka. Feti amka Feti. Feti. Feti amka basi Feti. Feti. Feti amka Feti.
Usingekuja mwenyewe Feti.
Feti amka basi. Feti. Feti amka.
Feti.
Feti. Feti amka hata kidogo basi Feti.
Basi hakukuwa na namna nyingine ya kufanya. Walichokifanya wao ni kuchukua majani na kumstiri mwenzao, kwa sababu hakukuwa na njia nyingine ya kuweza kufanya. Tracy anabaki kuwa na siri ya kuwa yeye peke yake ndo kamuona kiumbe ambacho kimefanya tukio hilo, lakini sasa nani wa kumwambia na nani ambaye anaweza kumuelewa? Tuliache hilo. Hakuna tena mwenye furaha na kila mmoja anaamini sasa huu ndo mwisho wa maisha yake. Kinyonge sana wamejikongoja hadi kwenye kempu lao. Jamani, yani kama kupumzika, tumeshapumzika vya kutosha. Lakini pia mkiangalia eneo ambalo tupo sio eneo salama. So David anawaambia wenzake kwamba tayari taa nyekundu imeweza kuwaka na hatari inazidi kuongezeka katika maisha yao, kwa sababu ukizingatia wenzao watatu tayari wameweza kupotea. Hapa wanamzungumzia Jamali, wanamzungumzia Suzi, na muda mfupi wametoka kumstiri mwenzao Feti ambaye kauawa. Hivyo cha kufanya hapa ni kuangalia namna gani ya kuweza kutoka katika huu msitu. Au mnasemaje wanangu? Mbona mpo kimya wote? Tracy anaona kwamba sio muda tena kuendelea kuficha siri ambayo yuko nayo, na jambo la kufanya sasa hivi ni kuweza kumwambia tu Future kwamba ameona kiumbe ambacho kimeweza kumuua Feti. Hivyo anamfuata Future na kuweza kumnong'oneza kwamba watoke chemba aweze kuzungumza. Wakuu, hili ni kosa la pili ambalo Tracy analifanya na naamini kwamba atakuja kujutia katika maisha yake. Kivipi? Tuondoke, utazidi kunielewa.
Nini kimekukuta?
Hata wanapoenda hawajafika, Future anatapika damu na hadithi yake inaishia hapo. Sasa hebu fikiria hili jambo ambalo liko hapa kidogo linakuwa na kizungumkuti hapa, na hili jambo ndilo ambalo linakwenda kumuingiza Tracy matatizoni. Kivipi? Muda mchache uliopita Feti aliweza kutoka na kwenda msalani, lakini muda huo huo Tracy aliweza kumfuata. Baadaye akarudisha majibu kwamba Feti ameweza kuuawa. Lakini sasa muda huu ameweza kutoka na Future, na hata kabla hajaweza kuzungumza chochote, Future anatema damu na kufa hapo hapo.
Imagine, nani anaweza kumwelewa kwamba Tracy sio muuaji katika hili, na ikiwa kila mmoja hajai kuona hicho kiumbe, lakini sisi tunafahamu kwamba anayeua sio Tracy bali ni kiumbe, lakini hakuna hata mmoja ambaye anaweza kumwelewa mwenzao. Kelele za kuomba msaada zinasikika na kina David wanafika eneo la tukio.
Tracy. Future. Yaani wewe Tracy ni mwanamke mbaya sana. Umefanya nini sasa hicho? Ina maana ulimtoa kule kuja kummaliza hapa, si ndio? Naongea na wewe Tracy. Yaani kumbe tunakaa na muuaji kwenye kambi. Kila siku tunajiuliza watu wanapotea. Oya. Ah. Usinishike!
Da. Dave, hebu tufanye tumzike tu kwa sababu sasa imekuwa hatari sasa.
Unasemaje?
Tufanye tumzike tu, Dave.
Amemuua huyu unaniambia mimi tumzike? Kwa brother, nakuheshimu. Huyu ni mwenzetu, kamuua huyu. Atamzika mwenyewe.
Sasa nani anaweza kumwamini Tracy? David kashaamua na hakuna mtu yote ambaye anaweza kumpinga. Wakamwacha Tracy na kuzani kwamba yeye ndo muuaji. Tracy alilia kinomanoma, lakini ukweli tunafahamu kwamba Tracy hahusiki na mauaji, anayehusika na mauaji ni mjomba kiumbe, lakini hakuna hata mmoja ambaye ameweza kumshuhudia huyo kiumbe isipokuwa Tracy ndo aliweza kumuona. Lakini kwa situation jinsi ilivyokuwepo, kila mmoja anaamini kwamba anayefanya mauaji haya ni Tracy na sio huyo kiumbe. Da, ikawa ndo hivyo sasa, ameshatengwa na wenzake. Kilichobaki sasa ni kujilaumu tu, kwa sababu hakuna namna. Wenzake wameweza kumwacha na yuko peke yake, yuko na maiti ya Future, hajui kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo akaona kwamba ni bora tu nimstiri, kwa sababu sina namna yoyote tena, wenzangu wameshaona kwamba mimi ndo muuaji. Wahenga husema kwamba miruzi mingi humpoteza mbwa porini. Mimi naitwa Code Brand, mchana kubani kasupu ya nazi, na mimi sitaki kukupoteza kabisa. Nikwambie tu kwamba hapa kuna kizungumkuti bado hatuwezi kuelewa kwamba vipi Tracy ataweza kutoka katika msitu na vipi katika upande wa kina David. Je, ndo mwisho wa vifo vyao baada ya kuweza kumfukuza Tracy na kuzani kwamba yeye ndo anayewaua? Lakini vipi kwa mjomba kiumbe katika kafara lake la watu 10 atafanikisha? Mimi na yeye hatuwezi kufahamu, lakini episodi ya 5 ndio inakuja majibu yote. Lakini pia nikwambie kwamba episodi ya 5 itakuwa ndo mwisho wa kigongo hiki cha The Lost. Alafu hapo hapo tunakuja na kigongo kingine kipya na kitamu kinoma noma. Endelea kusubscribe Code Brand Cinema, share, comment, like. Hadi wakati mwingine, bye.
Utaweza kueleza wengine? Naambia nini Future?
Moyo unataka kusema, hakuna nasikia kitu. Moyo hauishi kulalama, hakuna naelewa katu. Natamani nifunge kinywa, lakini hofu yanijaa. Naogopa hizo lawama, nikisema nitapotea.
Marafiki.